Wakazi wa eneo la B3 mtaani Kayole wanasema ingawa visa vya uhalifu na matukio mengine ya utovu wa usalama ni jambo la kawaida miongoni mwao, tukio la hivi punde ambapo mwanamke amebakwa na kisha kuuawa limewagutusha moyo. Kilichowatia hasira wenyeji ni kwamba uhalifu huo umekuwa ukienea katika eneo hilo bila maafisa wa usalama kuchukua hatua. Wenyeji wanasema mwanamke aliyeuawa ni mama mzazi aliyekuwa akijitahidi kuwalea watoto wake kwa mkono mmoja.
Kwa vile vitendo zenye tunafanyiwa huku, ule mwenye amefanyia mwenye amelala pale, hivyo hivyo tu Mungu tu atamuonekania.
Tuna huzuni sana. Shiko alikuwa rafiki yetu, tumepata amerepiwa, amefanyiwa vitendo kama za unyama.
Lakini naona maofisa watatu wako, sijui ndio wako na gari ama
Kufuatia madai kwamba baadhi ya maafisa wa polisi wamekuwa wakizembea katika majukumu yao ya kuwakabili wahalifu, wakazi waliamua kumwadhibu mshukiwa kwa kumteketeza hadi kufa.
Lakini hii Kayole mwenye amefanya hii unyama, Kayole mwenye amefanya hii unyama hajaona kama huyu mtoto alizaliwa na mama mwingine. Ameacha mtoto mdogo for nothing.
Hiyo kitu imesababisha hiyo ni sababu vilabu viko mingi sana sehemu ambapo tunaishi.
Baadhi ya viongozi wa eneo hilo waliungana na wakazi kuyakashifu mauaji hayo na kuwataka polisi kuimarisha doria ili kuudhibiti uhalifu.
These administration chiefs na whatever na polisi waingilie kati, hiyo vilabu ihakikishiwe imefungwa.
Kwa sasa uchunguzi unaendelea ili kubaini kiini cha mauaji ya mwanamke huyo na mwanaume anayedaiwa kuhusika katika mauaji hayo. Shadrack Miti, KTN News.